Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live. Utabarikiwa sana na utapata kujua siri nyingi sana ambazo Yesu Kristo anataka kufahamishe ili apate kukuokoa wewe pamoja na nafsi yako. Maana tuko nyakati za mwisho na nyakati hizi ndizo za kumtafuta Mungu kwa nguvu zote. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 15 inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa toke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Nini fundisho hapa katika sura ya 20? Ufunuo sura ya 20 unatoa siri ya kufungwa kwa shetani kuzimu miaka 1000. Rejea kitabu hiki hiki mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema wazi sana. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Nini maana yake? Kufungwa kwa shetani kuzimu ni katika ulimwengu wa roho. Kumbuka shetani ni roho. Watu 140,000 tu kufungwa fikira shetani, waliopata kibali cha unyakuo tena, waliomfuata Yesu kila alikoenda, akiwemo Petro na Paulo na mitume wengine. Katika hao 144,000. Na sababu kuu ya unyakuo wa watu wachache hao ni kwenda kutengeneza serikali ya Yesu mbinguni, tayari kwa kuliweka anga lote chini ya ufalme wa Yesu wa muda wa miaka 1000. Roho ya shetani inafungwaje miaka 1000? Swali ndugu yangu. Swali ndugu yangu, je, roho ya shetani inafungwaje miaka 1000? Miaka 1000 shetani anafungwa fikira, yani mawazo yake ya uongo yatakuwa wazi kwa kila mtu muda wa miaka 1000. Maana yake kila siri iliyofichwa na shetani itakuwa wazi, na sio wazi tu, hata nguvu za shetani za mamlaka zimefungwa kuzimu. Maana yake ni nini? Kila mtu atakayeliitia jina la Yesu ataponywa, na asiyeliitia ataangamia. Yoeli 2 mstari wa 32 inaeleza wazi sana sura hii. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Na kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaita Bwana. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 7 unafunua siri ya unyakuo wa watu 144,000 katika ulimwengu wa roho. Watu 144,000 ni baraza la mawaziri wa Yesu watakaomsaidia Yesu kutawala ulimwengu miaka 1000 kiroho, kwanza kabla ya unyakuo wa watu wote ulimwenguni. Rejea huu Ufunuo sura 20 mstari wa 4 inasema wazi sana na kukumbusha kama ilivyoandikwa: kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Kumbuka, watu hawa walionekana mara ya kwanza kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ufunuo 6 mstari wa 9 hadi wa 10 naeleza wazi sana. Ndio wale wale walioenda mbele ya kiti cha enzi wanaomba Mungu ahukumu ulimwengu juu ya watu wakao juu ya nchi kwa sababu ya damu zao. Na Mungu aliwajibu akawapa mavazi meupe wastarehe, bado wakati haujatimia, bado muda mpaka watimie idadi ya ndugu zao waliopangwa.
Na Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 4, hesabu yao ilikamilika, ambao ndio 144,000 watu hao ambao waliimba wimbo mpya ambaye asiyeweza kuimba mwingine isipokuwa wenyewe. Ndio wale wale mawaziri 144,000 waliotoka kila kabila ya wana wa Yakobo kwa ajili ya kumsaidia Yesu Kristo katika kutawala, maana naye ufalume wake unafanana kidogo na hapa duniani jinsi wafalme wanavyotawala hapa. Katika hili mimi nilishuhudia. Ilikuwa saa 9 tarehe 8 na kuelekea tarehe 9 nilishuhudia matendo makuu. Nipo katika nyumba yangu, sauti zilisikika, na ilikuwa mpango tu Mungu anifahamishe. Kumbuka, kabla ya kutokea hili nilikesha nimejiungamanisha na ibada ya mtumishi wa Mungu anaitwa Christopher Mwakasege. Alikuwa analiombea taifa la Tanzania, akiombea kuvunja madhabahu zote za giza, akiliombea taifa la Tanzania na makabila yote. Katika kujiungamanisha na mimi nilijiungamanisha naye kwa sababu nilikuwa najua kujiungamanisha na ibada roho huwa inahamia, maana roho haina umbali. Katika kunena nilijikuta nimekamatwa katika fikra nikiomba Mungu amfunge ibilisi shetani, maana anawatesa watu wake na hawana kosa. Ndipo usiku wa manane Roho Mtakatifu aliniamsha, nikakuta kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kipo hewani, kimewekwa kama kimewekwa na mwanadamu. Na nilipoangalia hapa nikasikia sauti kwanza zinapiga nyingi nje. Nilitaharuki, nikajaribu kusoma Roho Mtakatifu alivyoniongoza. Ndipo akaanza kunisimulia Mungu alitenda hili, na ndivyo niliyashuhudia matendo haya. Katika hili nilipata kufahamu siri ambayo bado ulimwengu haujajua. Yesu Kristo ana safari ya miaka 1000, ndipo parapanda itakuja, muda tusioujua, saa tusiyoijua, lakini habari za unyakuo wa kiama ya wafu una safari ya miaka 1000. Kwa nini muda wote umekuwa mrefu hivi? Yesu Kristo alijifananisha kama mkulima hodari. Ikanijibu, Yesu Kristo ni mkulima hodari asiyekata tamaa, na lengo lake ni kulinyakua kanisa lote. Yaani anatamani kuunyakua ulimwengu wote, watu wote waokolewe. Na safari hii anaenda kufanya parizi ya mwisho, na parizi hiyo itaendana na injili yake. Ndilo kusudi la Yesu Kristo la kutawala miaka 1000 ulimwengu wote katika ulimwengu wa roho. Ndivyo nilivyoelekezwa katika ulimwengu wa roho, nikapata kufahamu. Maana ilibidi nianze kuhoji haya, kwa nini yanatokea. Na baada ya miaka 1000 atafunguliwa shetani fikra na nguvu na mamlaka kutenda kazi ya upotoshaji. Atakuta dunia imejaa watu wengi sana, na ni moja katika upendo wa Yesu Kristo kwa watu wote, na atawagombanisha watu hao kwa vita ya tatu ya ulimwengu, Harmagedoni. Kumbuka Yesu Kristo alikuwa na utatu. Alikaa siku 3 kaburini, alifanya kazi miaka 3, hata miaka yake 30 inamaanisha utatu, maana kwa Mungu hakuna namba 0. Nitakurejesha Ufunuo 16 mstari wa 14 hadi 16, inasema wazi: hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kwa kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Akawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Umeona? Ufunuo 20 mstari wa 7 hadi wa 8 ndiyo ipo inaendana na hapa, inasema wazi sana. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Maana yake hiyo vita ndiyo itakayoitwa Harmagedoni. Ndipo mwana wa Mungu Yesu atashuka duniani katika ulimwengu wa roho na mwili, na kila jicho litamwona, na atamkamata shetani na kumfunga jehanamu, Hilo ndilo gereza la Shetani la milele, na hatatoka tena humo milele yote. Ufunuo 20 mstari wa 9 hadi wa 10. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kumbuka, kuzimu ni mahabusu ya Mungu ambayo unaweza kwenda na kutoka, bali jehanamu ukienda hauwezi kutoka. Na jehanamu bado mpaka sasa imewekwa akiba, bado haijaanza kutumika. Baada ya mauti na kuzimu na joka na ibilisi kutupwa katika ziwa la moto, wakao milele na milele ndio jehanamu. Mataifa yote na makabila yote na lugha zote watakusanyika mbele ya Mungu katika ulimwengu wa roho kwa hukumu. Ufunuo 20 mstari wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Wale walio na dhambi jehanamu wakiwa chini ya ufalme wa Shetani. Wale walio na dhambi jehanamu wakiwa chini ya mfalme wao na ndiye Shetani. Ufunuo 20 mstari wa 15. Na iwapo mtu yeyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Wale walioandikwa katika kitabu cha uzima watamiliki nchi milele na milele wakiwa chini ya mfalme Yesu. Mathayo 5 mstari wa 5. Mathayo 5 mstari wa 5. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Na neno hili alitamka Yesu Kristo. Ufunuo 21 mstari wa kwanza na wa tatu inatuonyesha ukweli wa neno hili. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Asanteni sana. Ombi. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni tupate kibali cha kuurithi uzima wa milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.